Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu ni Romy Jons. Tuko nyumbani kwa MC Zipompapompa ambaye alikuwa ni mwanatasnia, alikuwa ni MC pia, lakini aliweza kuingia kwenye kiwanda cha Bongo Movie, na hapa ni nyumbani kwake live kabisa. Tuko hapa, ndugu na jamaa na marafiki ndio wanaanza kufika, lakini vile vile tuko na ndugu wa karibu sana na marehemu ambao wanaweza kutuambia nini chanzo cha msiba marehemu. Je, kulitokea nini na taratibu zikoje? Inakuwaje brother?
Safi, habari yako bwana?
Salamu, poleni sana.
Asante sana.
Unafanyika kwa jina gani brother?
Mimi naitwa MC Mtama. Ya, ni MC mwenzake lakini pia ni rafiki yake wa karibu ambaye kwa miaka 3 au 4 sasa kila siku ni lazima aonane na mimi, kila siku lazima aidha tuonane au tuwasiliane. Muda wote tulikuwa pamoja, popote ulipomuona manake mimi nilikuwa pembeni yake. Lakini hapa kulia kwangu anaitwa Lona au Mama Adamu, ni mtoto wa dada yake mkubwa. Ehe, kwa hiyo huyu ni binti yake kwa maana ya mtoto wa dada yake mkubwa, ambaye huyu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa anaishi nao hapa. Alikuwa anaishi na watoto wa dada zake kwa maana ya watoto wake yeye alikuwa na watoto watatu na watoto wake wote wanaishi Marekani. Ehe, yupo Heri, yupo Fadhili ambaye ni wa mwisho, na katikati anaitwa Enzerani wa kike. Mtoto wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Dada pole sana.
Asante, namshukuru Mungu.
Kifo cha Zipompapompa kimekuwa cha ghafla sana. Nini tatizo lilikuwa? Labda alikuwa anaugua, labda alipata mshtuko wa ghafla.
Zipompa ameugua muda kama siku 6 hivi, siku 6 7. Zipompa alikuwa anaona tu kama anapumua kwa tabu. Tukaenda tukapima malaria hana, UTI hana, kila kitu tukapima, lakini kuja kupima pressure tukakuta pressure iko 160. Tukakaa akapata matibabu kidogo. Baadaye tena akaona kama anazidiwa, tukapima tena pressure ikawa 170. Sawa. Kwa hiyo nikakaa naye kwa juzi na jana, jana mnamo kama kwenye saa 8 usiku. Kwenye mida ya kama saa 4 kwanza alipata maombi, watumishi wa Mungu walikuja wakampa maombi nini, wakamuongoza sala ya toba, akafurahi, akatoa sadaka yake. Saa 8 namuona anapumua kwa tabu. Na aliambiwa asitumie feni. Alikuwa anapenda sana feni. Kaambia usitumie feni. Basi akawa anapumua kwa tabu. Anapumua kwa tabu, ananiambia nipepee, nikawa nampepea. Kumpepea namuona anahangaika, anahangaika kama anakosa pumzi. Nikamwambia mama mdogo twende kupeleka hospitali. Nikamchukua nikampeleka hospitali. Lakini tuseme bahati mbaya au bahati nzuri, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, akafia hapo, akanifia hapo.
Nyumbani.
Yeah, eh.
Poleni sana.
Asante.
Brother, taratibu zikoje?
Well, taratibu tuna kwa sasa tu msiba uko hapa nyumbani kwake Mbweni, kituo kinaitwa Boko Magengeni. Tunasubiri watoto wake ambao mmoja tayari muda huu tunaongea anapanda ndege, kwa hiyo kesho Jumatano asubuhi atakuwa hapa na watoto wake wengine kesho hiyo hiyo baadaye watakuwa hapa. Kwa hiyo wakishafika watoto wake wote ndio tutafanya kikao cha kuona ni lini tunazika na wapi tunazika. Ingawa mwenyewe pia katika mazungumzo yake mawili matatu alikuwa katika utani na nini, anasema mimi natamani hata ikitokea siku nimefariki nizike Dar es Salaam hapa hapa. Tulikuwa tuna katika mwezi wa pili mama yake mzazi alifariki, tulikuwa na msiba hapa hapa kwake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.